Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Sio kushikana.
Mm.
Sasa alivyokuwa anajibizana na kile, wakatoka akaja kwenye gari. Kwa mimi nikatoa ID. Nikamwambia okay, sisi wabunge, tulikuwa wabunge watatu na kiongozi mmoja wa BAWACHA. Wanawake tu. Nikamwambia sisi wabunge tunakuja kufuata mwenyekiti ili tuondoke naye. Tukapata majibu hayo. Sasa majibu hayakuwa mazuri. Tukasema okay, fine. Sasa wakati kule wanaendelea kujibizana kwa kawaida, yani maneno ya kawaida, hadi kuna askari mwingine alikuwepo chumba alikuwa pale getini kwa amevaa kiraia, akanamwambia mwenzie, hawa ni viongozi, kwa nini unajibizana nao hivyo?
Sawa sawa.
Tumekaa kwani muda umepita, nashangaa inapigwa ile kengele.
Mm. Mhm.
Sasa ile kisiu filimbi wanaita ile. Sasa kwa kuna watoto wanashuka, kwa sababu ni barabara, yani sio kule ndani ya magereza, ni pale nje.
Mm.
Kwa kuna shule nyingine, kuna watoto wanatoka shule huko, ni kama njia.
Njia ya kwenda kwenye.
Kwa hiyo sasa watoto wakawa wako kule wanashuka kwenye ule kile kilima, wakawa wanakimbia sasa.
Mm.
Tumekimbieni, kimbieni. Wakifanya hivyo wanapiga watu, kimbieni. Sasa ukicheki nyuma gari limekuwa blocked. Huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo wale watu nao magari yalikuwa nyuma kama mawili, yakaanza kusogea taratibu. Tukaanza kuona msururu wa watu wa magereza sasa wanashuka chini. Yaani gari la kwanza walifuata ni gari langu mimi ambayo nilikuwa naendesha. Wakanichomoa. Kumbe mimi wananichomoa huko, Esther naye amenichomoa, wamempigiza kwenye mgongo, Jessica naye amenichomoa. Yaani kila mtu akawa na kwake. Kwa mimi ndo akanichomoa kwanza. Kitu cha kwanza alichokifanya wanaume, kwa sababu wanaume wanawake, kila wanaume yani nawakumbuka kabisa. Wakachukua mkono hivi wakaugeuza. Yaani kitu cha kwanza, yani sio kwamba kusema labda mkono uliteguka kama ulivunjika, sababu umevunjika uliteguka, ulivunjika uko kwenye heka heka za, ni kwamba walikuja makusudi kwamba tunaenda kwenye mkono wake, tunamvunja mkono wake.
Mm.
Baada ya kumvunja mkono ndio kipigo sasa kikaanza cha mwizi yani. Basi kwa ikaendelea vipigo vya kufa mtu, tukapewa adhabu za kijeshi, wanamwaga maji chini kwenye watengeneza matope, wanaambiwa mroll over, kwa mna roll huko vipigo hadi kapiga pale, wakachoka, wakamaliza, wakaweka watu lock up, wakakaa pale, walikuwa wanafikiria nini, mara wakasema tunawapeleka Stakishari. Sasa probably sio ndio kituo ambacho kinaonekana ni kituo kina watu sio makatili, I don't know, lakini wakasema tumeshawafanyizia, sasa tunawapeleka kwenye jeneza lenu, wanatuambia askari magereza.
Mm. Mm.
Kwa wakatupakiza kule kwa mabuti, yani unapanda kwenye ule mlori ule, fikiria wanawake, unapanda kwenye mlori mrefu huko, unapigwa mitama yako, unadondokea huko, wakatulaza kifudifudi.
Mm.
Kwa tulaza kifudifudi, tumekaa pale like 45 minutes kwenye gari, mnakanyagwa tu kuanzia huku chini mwili, yani mnakanyagwa huku kichwani, wanakuja na mabutu gonga gonga na viatu vyao, yani mtu anarukaruka kwenye kichwa chako, anarukaruka kwenye mgongo wako, na yani mwili huu mzima kote wanapita, afu amekwambia ulale kifudifudi. Kwa hujui nani anayofanya hiyo incident. Yani wanatengeneza mazingira ambayo wanawatosha, lakini huna muda wa kuangalia ni sura ya nani imefanya hivyo.
Kujua ni nani. Mm.
Na wakati huo sasa, ili kutaka kuhalalisha hiyo kituo anayosema eti watu walikuja kufanya fujo, wakawa wametawanyika mpaka mtaani.
Mm.
Kwa sababu kule mtaani wakawa wanachukua vijana, yani wakiona mtu ambaye labda ana suspect huyu atakuwa labda huyu mwanachadema huyu ama mtu aeleweki, wanambeba wanakuja wanamuingiza kwenye lori ili kuongeza idadi ya watu.
Mm.
So basically tulienda pale tulikuwa ni viongozi kwa sisi wajumbe wa kamati kuu, bunge, viongozi wa mkoa wa Arusha na kiongozi wa mkoa wa Kinondoni kichama, kulikuwa kuna meya Boni meya, kulikuwa kuna diwani Asenga, tena Asenga alikuja baadaye kabisa, tena alikuwa gari yake kule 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 chini kabisa na Nyalandu.
Mm. Mm.
Kwa sababu wakawa wanataka wanaongeza watu mtaani na kuwaleta ili ionekane kwamba kulikuwa kuna kikundi cha watu, kumbe magari yalikuwa hata yazidi matatu manne.
Mm.
Kwa wakatupeleka Stakishari huko, vipigo vinaendelea huko kwenye gari.
Na hamwezi kumtambua hata mmoja kwamba
No, mimi walio sababu yule pale getini namfahamu, namtambua vizuri sana, kwa sababu yeye ndo alimchukua Esther akambamiza chini, kwa sababu Esther ameumia mgongoni, lakini bahati nzuri pingili ni misuli kabla ya pingili, Ndio imekuwa damage.
mm. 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 Na jina lake mnalikumbuka vizuri?
Anaitwa Baraka, wanasema anaitwa Baraka sijui, lakini mimi kwa sura namkumbuka vizuri, kwa sababu alimalizana na Esther na mimi, wakaja baadaye wakati napewa mateso mengine na wengine, akaja naye akanipiga mtama mmoja wa hatari, yani sema tukwambia tu watu tuko fiti kwa kuna style fulani ambazo mtu anakupiga lakini hauanguki kwa kile kiwango anachotaka wewe unani. Kwa hiyo tunawatambua hata walionivunja siwajui majina yao, lakini kwa sura ninatambua. Of course mkuu wa magereza pia alikuwepo, mkuu msaidizi wa magereza wakati kichapo kinaendelea alikuwepo, na ya kwa hiyo ni watu ni kama vile maelekezo fulani pia ilikuwa imetoka, lakini tukafika Stakishari, kiukweli walitupokea vizuri, yani tofauti na wao walivyofikiria. Wala sasa wakaanza tena kuchukia kwa nini tumewaleta hapa, hawapati kile kipondo ambacho sababu wanasema tumeshamalizana na nyie, tunawapeleka kwenye makaburi yenu, yani huko tunakoenda huko watawazika vizuri, tunapeleka Stakishari watawazika vizuri. Sasa sijui kwa nini walikuwa wanasema hizo statements, lakini tukafika Stakishari kwa kweli wakatupokea vizuri, na sababu Esther tokea walipompiga akaumia mgongo na wakawa wamemkanyaga kifuani kwenye mbavu, kwa sababu yeye ana shida ya kifua na shida ya pumu, akawa hali yake mbaya. Akamwambia huyu anaumwa, wakamweka kwenye gari, wakifanya kwa wanampeleka kwenye dispensary, kumbe wakamweka kwenye gari wakaendelea kumpiga kule kwenye gari. Wakafika kule wala hawakumtibu, wakamwambia yule daktari hakuna kumtibu. Sasa sisi tunaenda Stakishari, tunajua Esther tumemwacha zahanati ya magereza anatibiwa, tunakuta Esther amelala tena pale Stakishari. Kwa kumbe hawakumtibu kule, alafu akamleta akamlaza pale. Kwa ni maaskari wa pale Stakishari ndio wakampeleka Amana. Of course na sisi wakachukua maelezo yetu, wakatuambia mna haki ya dhamana, jambo ambalo linaonekana liliwakera sana watu wa magereza. Basi sema japokuwa sasa PF3 ikawa ni changamoto kupewa, kwa sababu hata Esther alipewa PF3 mwanzo, ikaja ikachomolewa pale Amana katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hapa akili zao zinawaambia PF3 ikiwepo itakuwa ni ushahidi kwamba hao watu wameletwa wanataka kusema tumejipiga, yani sisi tulikuwa tunajifanyaje, ambao ni.
Shahidi kwamba kwa wanataka kusema mmejipiga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.